Nimekuja kwenu watu wa Muheza kwa ajili ya mambo mawili. Jambo la kwanza, kuwaomba kwa unyenyekevu mkubwa sana muweke imani yenu kwangu Salum Mwalimu. Wekeni imani yenu kwangu. Imani huzaa imani. Msiniangalie kwa umri wangu wala msiniangalie kwa umbo langu. Nipimeni kwa dhamira nilionayo ya kulitumikia taifa hili. Nipimeni kwa dhamira nilionayo ya uadilifu katika utumishi na utendaji katika taifa hili. Kama umri ndio kigezo, miaka zaidi ya 60 nchi hii tumeikabidhi kwa wazee. Miaka zaidi ya 60 marais ni wazee kutoka Chama cha Mapinduzi. Kama uongozi ni umri, Muheza msingelia shida ya maji. Kama uraisi ni umri, Muheza msingelia na changamoto ya kilimo. Ninatambua shida mlizonazo Muheza. Shida hizo sio za bahati mbaya, ni shida zinazotokana na matokeo ya Muheza kuikumbatia CCM. Sioni aibu kuwaambia matatizo ya umasikini mlionayo hayajasababishwa na Mungu, hayajasababishwa na jirani yako, yamesababishwa na Chama cha Mapinduzi. Mwenyezi Mungu alivyoijalia Muheza neema hii ya ardhi, inawezekana wengine hamtembei, mpo hapa, nendeni milimani huko, amani huko, muone ardhi ilivyo nzuri ya Muheza. Nendeni mtembee huko muone ardhi nzuri ya Muheza. Lakini ukiangalia neema ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia Muheza na maisha ya watu wa Muheza, utajiuliza tulimkosea nini Mwenyezi Mungu? Ninawaomba watu wa Muheza, tumejipanga CHAUMMA, na kote nilikopita kabla ya kuanza kampeni jana, utaratibu ulinitaka nizunguke mikoa isiyopungua 10 kwenda kuzungumza na Watanzania kuwaomba wanidhamini kabla ya kuteuliwa. Na mimi nilikwenda mikoa 16 badala ya 10 inayotakiwa na serikali na tume. Na kote nilipokwenda nimekutana na vijana wenzangu, na ujumbe na salamu zao imekuwa ni moja: kaka, wewe msela mwenzetu, nenda mwaka huu Ikulu tukaikalia masela, tuangalie nini kimeshindikana kwa maendeleo kwenye nchi. Maanake tunawapeleka tu kila siku watu, tunawapeleka peleka tu watu, wanatumia nguvu zetu vijana, wanatumia akili zetu vijana, wanatumia maarifa yetu vijana, wanatumia bodaboda zetu vijana. Wakifika kule wanaanza kula raha, wanatuambia vijana taifa la kesho. Mwaka huu vijana tumesema, na mimi ni kijana mwenzenu, ni kijana mwenzenu. Kama mtanihukumu kwa umri nihukumuni, endeleeni kuwapa wazee mpate neema Muheza. Kama mtanihukumu kwa umri, chagueni wazee, mtapata maziwa na asali kwenye mabomba yenu, watu wa Muheza. Ninawaomba kama tulivyokubaliana vijana wa maeneo mbalimbali. Bahati mbaya Tanga sikufika kwenye udhamini, niliishia Korogwe mjini hapo, sikufika huku. Ninawaomba jengeni imani, tukubaliane, huu ni mwaka wa masela. Masela twende Ikulu, tukaangalia huko Ikulu kinachoshindikana kuleta ajira kwa vijana wa Kitanzania ni nini? Hebu twendeni wenyewe, ni nini kinachoshindikana mama zetu wakapata stara kwenye kujifungua ni nini? Leo mwanamke anakwenda kujifungua, utafikiri anaenda kuanza kidato cha kwanza cha bweni Galanosia. Ana dumu, ana neti, ana mto, ana shuka, ana sindano, ana mkasi. Unamuuliza, mama, unakwenda kujifungua au unaenda kuanza kidato cha kwanza bweni Galanosi? Hizo ni sera za sisi. Leo matunda yanapotea ndani ya Muheza, halafu mnadhani ni bahati mbaya. Duniani kote, nchi kama Tanzania, miji kama Muheza yana viwanda vidogo vidogo vya matunda. Tembeeni muone. Na siku hizi uzuri dunia iko kiganjani. Ingieni kwenye simu, andikeni miji ya aina ya Muheza yenye matunda, muone kama kuna umasikini. Hakuna umasikini kwa sababu vinazalishwa viwanda vidogo vidogo. Umasikini wa mtu wa Muheza Hauwezi kuondokana kwa mambo makubwa. Mungu alileta ardhi, akaleta matunda, alijua mtapata akili, mtafungua viwanda, mtapata ajira za watoto wenu, mtaondokana na umasikini. Tupeni CHAUMMA. Nawaambia wazee wangu wa Muheza, nipelekeni. Na nimewaambia mimi sijawahi kuwa kiongozi wa serikali, sijawahi. Sijawahi kuwa mbunge, sijawahi kuwa katibu mkuu, sijawahi kuwa waziri, sijawahi kuwa mkurugenzi, sijawahi kuwa mkuu wa wilaya, sijawahi kuwa mkuu wa mkoa. Mimi sijawahi kuwa afisa masuhuri wa serikali. Sina mawaa, ni msafi, ninaingia Ikulu nikiwa sina hofu ya kufanya maamuzi yoyote magumu kwa maslahi ya watu wangu. Hawa wamezoea kulindana, hawa wamezoea kulindana. Wakitaka kuleta maji Muheza wanaambiwa hivi, wewe Nyerere hakuona, Mwinyi hakuona, Mkapa hakuona, Kikwete hakuona, wewe mama unataka kupeleka maji, wewe nani? Tulia kama alivyotulia wenzako. Sio sera CCM kupeleka maji. Subiri uchaguzi uje, tutawapelekea kilo ya sukari, tutawapelekea baiskeli, tutawapelekea pikipiki, tutawapa 2000 ya kina mama na madera. Tieni tieni, nanyi mnatia, ikichomolewa mnalia, wenzenu wanakula bata Ikulu. Tuache kupiga kura kwa mazoea. Wazee wangu ninawaomba sana, wazee wetu leo mnashindwa kutuachia utajiri vijana wenu. Nyinyi mpaka mnazeeka ni masikini, mnatuacha vijana wenu na umasikini, na sisi tutawaachia wajukuu zenu umasikini. Tukatae umasikini, tukatae umasikini kwenye koo zetu kwa kuachana na Chama cha Mapinduzi, kwa kuachana na Chama cha Mapinduzi. Tumesema CHAUMMA, hakuna mwanamke atakayekwenda kujifungua hospitalini atakwenda na ndoo ya maji wala beseni wala neti. Nenda hospitalini, kila kitu utakikuta hospitalini, kwa sababu kuzaa ni baraka aliyotujalia Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuidhibiti. Yaani hata yale ambayo Mwenyezi Mungu amesema nawapeleka duniani mkajazane, sisi ya mwanataka watudhibiti. Hakuna kudhibitiana. Mtakwenda kujifungua mama zetu, sawa, mtakwenda kujifungua kwa salama. Tunahitaji maji. Sera ya CHAUMMA ni kuhakikisha mijini na vijijini kuna maji safi na salama. Na kwa nini tunasema hivyo? Ukihakikisha maji safi na salama, unapunguza maradhi mengi kwa wananchi wako, utapunguza bajeti ya afya, utapeleka kwenye maendeleo ya kilimo. Kilimo ndio sekta mama ya serikali ya CHAUMMA. Tukiamini tutapata ajira, tukiamini tutapata pato la serikali, tukijiamini tutaondokana na umasikini. Ardhi ni ya kwetu, hatuendi kuikopa, hatuendi kuiazima, wala hatuwezi kuiombea kibali kwetu. Naombeni mniamini. Niaminini Msela, msinione mdogo. Sawa sawa? Naomba mniamini Masela. Masela tunakwenda hatuendi? Masela tunakwenda hatuendi? Twendeni Masela tukalinde heshima za wazee wetu, si ndio?
Tuna changamoto kubwa sana ya maji Muheza. Tuna maji yako Hale yanatakiwa aje Muheza, hayaji. Tuna maji yako Magoroto yanatakiwa yapite Muheza, yanapita yanaenda Tanga. Tuna maji yanatokea Ngomeni moja yanatakiwa. Kuna maeneo mengi yana vyanzo vya maji, hatuna maji. Kama utapata ridhaa ya wananchi wa Tanzania na kuomba swala la maji Muheza lifike mwisho, wananchi tuna maji lakini tunakufa na kiu. Swala la barabara ni changamoto. Swala la huduma ya afya ni changamoto. Kuna barabara hazipitiki majira yote, mvua na kiangazi. Swala la afya umeligusia kidogo. Tuna changamoto kubwa ya vifaa, ya madaktari, ya huduma na mambo mengine. Lakini wanawake pia wana changamoto. Lakini kubwa kuliko yote ni waombe huyo anayegombea kupitia Chama cha Mapinduzi, alipokuja aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, alimwambia Muheza hatukudai. Mnakumbuka hiyo kauli eh? Kama alimwambia rais Muheza hatukudai, akija kuwaomba kura muulizeni anataka kwenda kufanya nini bungeni. Kama yeye alishamaliza akae pembeni, atupishe ambao tunaona kuna mambo ya kuyafanya Muheza kwa ajili ya wanamuheza.